Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo tena kwa mara nyingine tunakuja kwenu na somo na darasa moja zuri sana ambalo kwa yule ambaye atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kuna faida kubwa siku ya leo anakwenda kuipata na kuna mafunzo makubwa anakwenda kuipata kupitia darasa hili. Leo tunakwenda kuangalia dhikri, dhikri ambayo Muislamu ya maajabu, dhikri ambayo inaokoa kila shida, kila tatizo ulokuwa nalo, basi linakwenda kuokolewa na dhikri hii ambayo watu wengi mara nyingi tumezoea katika ndimi zetu kuisema. Yaani watu wengi tunaisema katika ndimi zetu na limekuwa ni neno rahisi mpaka watoto wadogo nalisema neno hili, lakini wallahi laiti watu tungefahamu uzito wake, laiti tungefahamu kwamba jinsi gani uzito uliopo ndani ya neno hili, tusingekuwa tunalichukulia kama tunavyolichukulia hivi leo. Yaani leo hata mtu kama soma sana anasoma yeye anasoma, lakini halifahamu uzito wake, hafahamu nini yaliyomo katika neno hili ambalo leo tunakwenda kulisema biidhnillahi taala. Hii dhikri ndugu yangu Muislamu ndo ile dhikri ambayo ilimuokoa Mtume wa Allah subhanahu wa taala, Nabiyullahi Yunus alayhi salam. Mkasa wake ni mrefu na wala sina haja kuuelezea. Nabiyullahi Yunus alayhi salam alimezwa na samaki na ilisemekana alikaa ndani ya tumbo la samaki. Kuna riwaya inasema alikaa kwa muda siku 83, wengine 84, lakini yenye nguvu kabisa ni siku 3 alikaa mle Nabiullahi Yunus alayhi salam. Nabii Yunus akaona hamna jinsi, hakuna yule ambaye anaweza akamuokoa katika shida, katika hali ya dhiki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu anasema kwenye aya hiyo kwamba lau Nabiullahi Yunus alayhi salam kama singemsabahi Mwenyezi Mungu, basi Mungu anasema angemwacha kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya kiyama. Mpaka kiyama. Lakini kilichomtoa ndio hii dhikri ambayo leo tunakwenda kukuletea, na nitakuletea na dua yake vile vile Muislamu utakwenda kuisoma kwa ajili ya shida, dhiki, misukosuko, tabu. Nenda kaifanye siku hii ya leo inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya wepesi katika mambo yako. Na ifanye hii ndugu yangu katika imani baada ya magharibi ya Ijumaa, yani kipindi cha magharibi, basi anza na dhikri hii inshallah, ifanye biidhnillahi taala. Dhikri yenyewe ndugu yangu Muislamu alifanya Nabiullahi Yunus alayhi salam, yenyewe tumezoea kuitamka mara kwa mara, ni ile inasomwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yunus aliposema neno hili, samaki alikwenda akaenda akamtapika Nabiullahi Yunus alayhi salam, baada yeye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikupe siri Muislamu, ukitaka kuwa rafiki wa Allah, ukitaka wewe kuwa karibu na Allah, na ukitaka dua zako Mwenyezi Mungu hazikubali na hazipokee haraka na kujibu haraka, dumu sana na kuleta dhikri. Ulimi wako uzoeshe sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa leo nakupa faida neno hili Muislamu. Hii la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, jitahidi kwa siku ulifanye mara 200, mara 200. Yani asubuhi ile kabla kuchomoza jua utasema hili mara 100, lakini usiseme kama unasema tu, la, sema kana kwamba unamhitaji Mwenyezi Mungu, kana kwamba una haja ya Mwenyezi Mungu, kana kwamba kuna shida ambazo kwamba wewe wahitaji Mwenyezi Mungu akuondoshee. Kwa hiyo soma hali ya kuwa unamaanisha hilo. Utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhana, na usiwe na haraka haraka mpaka inafika mara 100. Utakwenda katika shughuli zako. Jioni unaporudi nyumbani, kabla ya kulala sema tena hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wallahi utakwenda kuona muujiza Na maajabu makubwa. Kwa sababu gani? Hii inaondoa kila aina ya shida, yani kila jambo ambalo lilokuwa zito kwako wewe linakwenda kuondoka biidhnillahi taala kutumia dhikri hii. Ni kubwa sana, yani miongoni katika zile dhikri kubwa, basi hii ni miongoni katika zile dhikri ambazo ni kubwa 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 sana. Kwa hiyo usiende kuifanyia maskhara na wala usiende kuijaribu, nenda kaitumie, utakwenda kuona maajabu yake na utakwenda kuona muujiza wake. Hii ndugu yangu, hata kama uko jela, aidha umefanya kosa kweli au umesingiziwa, lakini wallahi kama utadumu na neno hili mara kwa mara, ukaleta la ilaha illa anta subhanaka in kuntu min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika utumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika hali ya dhiki, na Allah ana sababu zake. Yani Allah kwa jambo ambalo kwamba wewe waliona hili ni zito, basi kwa Mwenyezi Mungu ni simple sana jambo hilo. Nenda kaitumie dhikri hii, utakwenda kuona faida kubwa sana kupitia katika dhikri kama hii biidhnillahi taala. Kwa hiyo utaileta asubuhi mara 100 na jioni utaisoma mara ngapi? Mara 100. Lakini kila ukisoma hiyo mara 100 asubuhi utasoma na dua hii mara saba, na jioni ukisoma tena utasoma na dua hii mara saba. Hii ni dua ulkarbu, ni dua ya kuondosha dhiki na kuondosha matatizo. Hii Mtume wetu Muhammad katufundisha Muislamu, unapokuwa na shida, unapokuwa na dhiki, basi usome dua hii. Dua yenyewe dua gani? Ni hii hapa. Utasoma la ilaha illa Allahu al-alimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-arshi al-majid, al-arshi al-majid, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nairudia tena kwa mara pili, nitairudia hapa mara tatu ili uweze kuishika na kuikamata. Inasema la ilaha illa Allahu al-alimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil majid, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nairudia tena mara ya tatu na ya mwisho, Muislamu, baada ya kumaliza ile la ilaha illa Allah mara 100 asubuhi, utasoma hii mara saba. Ukisoma tena la ilaha illa Allah mara 100 jioni, utasoma na hii mara saba. Kila aina ya shida, kila aina ya dhiki Allah ataziondosha biidhnillahi taala. Utasoma la ilaha illa Allahu al-alimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-majid, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hii dua Muislam utaifanya mara saba kila utaposoma la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ukimaliza mara 100 unafanya hii mara saba, na jioni mara 100 utafanya hii mara saba. Muislamu, dhiki ya aina yoyote, gumu la aina yoyote, ile ambayo na wewe ili zito limeshindikana, Mwenyezi Mungu anakwenda analiondosha na anarudi, unarudi katika ile hali yako ya kawaida. Wallahi ladhim, kila aina ya dhiki hakuna muondoshaji, muondoshaji ni Allah shekhe. Nenda kafanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishe hapa, tukutane katika darasa lijalo kwa katika wakati mwingine, na nikuombe wewe ndugu yangu ambao unapita katika chaneli yetu lakini bado hujasubscribe, nikuombe subscribe ili upate faida kwa mada na maudhui mbalimbali ambazo tunazileta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.